Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripoti zako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa of the Marekani hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kuunga mkono kauli ya mwanadada Kajala Masanja, lakini pia kumchana makavu mzee mzima Harmonize. Hii ni baada ya Harmonize bana taarifa kusambaa kwa mitandao ya kijamii kwamba wameachana na mwanadada Poshyqueen. Sasa maneno haya bana ya mwanadada Mange Kimambi ya kuunga mkono kauli ya mwanadada Kajala Masanja kwa hiki ambacho kimeonekana kwamba kama vile amemkataa hivi bwana mkubwa Harmonize, kwa sababu tokea taarifa zenyewe kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Harmonize na Poshyqueen bana wamemwagana, tumeona Harmonize kama vile ameonyesha nia ya dhati kurudiana na mwanadada Kajala Masanja, kwa sababu kupitia kwenye post ambayo ameposti bwana mkubwa Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, Harmonize alizungumza kusema kwamba ukweli ni kwamba life jipya linabidi lianze na ex ambaye aliyepita. Sasa kitendo cha Harmonize kuzungumza kusema kwamba life lake jipya inatakiwa lianze na ex wake ambaye alipita, very sure kwamba amemgusa moja kwa moja mwanadada Kajala Masanja, kwa sababu Kajala Masanja ni miongoni mwa wanawake ambao Harmonize bana kiukweli kila siku amekuwa akiwawaza kwenye akili yake. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, tumeona pia kwenye ukurasa rasmi wa Instagram ya mwanadada Kajala Masanja kama vile alimkataa hivi bwana Harmonize kusema kwamba hakuwahi kufikiria kurudiana na ex wake na tayari ana maisha yake mapya bwana, na imeonekana kwamba kama vile Kajala Masanja hivi yuko na mpenzi mwingine. Sasa kitendo cha Harmonize kutaka kurudiana naye mwanadada Kajala Masanja, Kajala huenda ndio ikawa amemkataa bwana Harmonize kwa hiko ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story. Lakini pia Kajala Masanja bana amechapisha shati ambayo imeonyesha maneno ambayo ameonekana kusema kwamba ex wangu ni big fan wangu, kwa maana kwamba Harmonize ni big fan wa mwanadada Kajala Masanja, kwa maana kwamba Harmonize amekuwa akimfuatilia Kajala Masanja kwa muda mrefu sana tokea wameachana. Na pia watu wengi wamezungumza kusema kwamba Harmonize walishamsii mara kadhaa kuwa na mahusiano na mwanadada Poshyqueen, kwa sababu Poshyqueen sio mwanamke wa kuwa naye katika swala zima la kuanzisha maisha au kuendeleza maisha kama alivyokuwa mwenyewe Harmonize akiwaza, kwa sababu kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania, bwana mkubwa Harmonize alisikika akizungumza kusema kwamba kwa sasa hivi umri ambao amefikia mwanamke atakayekuwa naye sio tena kwa ajili ya starehe, ila kwa ajili ya kufanya maisha. Sasa baadhi ya mashabiki wamemwambia kusema kwamba Kajala Masanja ndio mwanamke wa kufanya naye maisha, lakini mwanadada Poshyqueen bwana sio mwanamke wa kufanya naye maisha, kwa sababu kwanza bado mdogo, akili yake ndogo, inawaza tu masuala ya starehe tu muda wote, kwa sababu hata mwenyewe bibie Poshyqueen alisha kuweka wazi umri wake na kusema kwamba yeye ni mtoto wa 2000, kwa maana kwamba bado umri wake mdogo sana. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Harmonize kama alikuwa na wazo la kuwa na mwanadada Poshyqueen waendeshe maisha, basi hilo wazo bana limeshavunjika, kwa sababu mpaka hivi sasa bado tunavyozungumza mzee mzima Harmonize na bibi Poshyqueen kila mtu anafanya mambo yake, kwa maana kwamba ameshalambana block huko Instagram. Lakini pia juzi vitu tuliona bibi Poshyqueen alipost picha akiwa na mwanaume mwingine, watu walizungumza mengi kusema kwamba pesa ambazo amezikomba kwa bwana mkubwa Harmonize ameamua kulala na mwanaume mwingine. Ukweli ni kwamba mahusiano ya wasanii bwana sio ya kuwekea promo, kwa sababu ni miongoni mwa mahusiano ambayo leo yanakuwepo kesho yanapotea. Kwa hiyo dhahiri kwamba kama utakuwa unafuatilia mahusiano ya wasanii bana, utakuwa unajisumbua tu. Ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho kimekuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mzee mzima Harmonize bana kubwagana na bibi Poshyqueen na kuonekana kwamba kama vile ana mpango kutaka kurudisha mahusiano yake kwa mwanadada Kajala Masanja, na Kajala Masanja kuonekana kwamba kama vile amemkataa hivi bwana Harmonize kwa kusema kwamba hakuwahi kuwa na mpango wa kurudiana na Harmonize kwa sababu kwa sasa yuko na maisha yake. Sasa baada ya hizi vuta nikuvuta kwa mitandao ya kijamii tumeona mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani, dada wa taifa bana, kama ilivyokuwa kawaida yake, kwa lolote lile ambalo linatokea hapa nchini Tanzania, especially kwa wasanii wetu, hawezi kulifumbia macho hata kidogo. Ameamua kulizungumzia hili swala kupitia ukurasa wake wa Twitter na kuunga mkono kwa yule mwanadada Kajala Masanja kusema kwamba uko sahihi shoga yangu, Harmonize sio mwanaume wa kurudiana naye kwa sababu Harmonize bado ana mambo mengi. Wewe kwa sasa umri umeenda, unatamani kuwa na mwanaume ambaye muanzishe maisha ili muendeleze maisha yenu, lakini yeye Harmonize yuko kwa ajili ya kukutumia tu ili aweze kufanya mambo mengine. Kwa hiyo dhahiri kwamba kwa kile ambacho likichukua kwa Harmonize itoshe tu kusema kwamba baki nacho na wala usitamani kurudi kwa Harmonize. Kwa hiyo huenda Harmonize yuko na lengo la kutaka kurudiana na wewe, lakini huwezi jua ana akili gani, kuna nini ambacho anawaza. Labda anatamani kukurudisha kwenye mahusiano naye tena ili aweze kukuchuna kile ambacho ulikichukua kutoka kwake, kwa sababu hivi sasa kusema kwamba Harmonize ana hela, hicho kitu sio cha kweli, kwa sababu Harmonize bana ameshafilisiwa na huyo Poshyqueen, lakini vile vile hata muziki ambao amekuwa akiufanya bwana mkubwa Harmonize umekuwa ni wa kawaida sana, na kipindi ambacho Harmonize yuko na wewe bana, muziki wake ulikuwa ukienda kweli kweli, kwa sababu ulikuwa ukimpromote pakubwa sana. Ndio maana Harmonize kila siku amekuwa akikaa akikuwaza, kwa sababu wewe ni miongoni mwa wanawake ambao walikuwa ukimpromote pakubwa sana. Alimaliza kuzungumza.
Mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter juu ya kile ambacho kimekuwa kiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwa bwana mkubwa Harmonize bwana kuachana na mwanadada Poshyqueen na kuonekana kwamba kama vile Harmonize yuko na nia kutaka kurudiana na mwanadada Kajala Masanja na Kajala kuonekana kwamba kama vile amemkataa hivi mwanadada bwana mkubwa Harmonize. Ni kitu ambacho kilikuwa kitrend na kuzua mijadala mingi sana kupitia jamii juu hizi vuta nikuvute, na wengi kuzungumza kusema kwamba Harmonize bwana ni miongoni mwa wanaume ambao malipokeni sana wanawake, akishaona tu makalio basi huwa anachanganyikiwa. Kwa hiyo pesa nyingi sana hawa wanawake ambao wamekuwa na bwana mkubwa Harmonize wamekuwa wakimchuna. Kwa hiyo hata Poshyqueen bwana ameondoka na kibunda kirefu sana kwa bwana mkubwa Harmonize, na ndio maana ameamua kwenda kuanza maisha yake, na mpaka hivi tunavyozungumza hatufahamu ya kwamba bibie Poshyqueen yuko wapi. Lakini kuna baadhi ya mashabiki kama vile hawaamini juu kile ambacho kinaendelea na kusema kwamba Harmonize na Poshyqueen sidhani kama ameachana bwana, kwa sababu hata mara ya kwanza hivi walitangaza kwamba ameachana, wamelambana block huko Instagram, wamefutiana kila kitu ambacho share kupostiana, alafu baadaye tukaja tukaona Harmonize alimuomba msamaha Poshyqueen wakayamaliza. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Harmonize bwana kwenye game hivi sasa kama vile anahangaika sana, ameyumba kiukweli. Kwa hiyo huenda hii ameamua kuitengeneza iwe kama rumors tu waweze kutrend kwa mitandao ya kijamii ili waweze kuzua mijadala, waendelee kutengeneza mazingira ya muziki wake, kwa sababu hivi sasa bana wasanii wengi hapa Bongo bwana wamebadilisha trending kama vile kuendesha muziki wao. Na hata tumeona siku ya jana mwanadada Nandy naye pia amepokea kichambo kutoka kwa mashabiki, lakini pia kutoka kwa mwanadada Mange Kimambi. Hii ni kutokana na siku ya juzi kusambaza taarifa za uongo juu ya taarifa kumhusu mfanyakazi wake kwamba alimtumbukiza kwenye jaba mtoto wake naye, na tuliona waliachia nyimbo ya bwana mkubwa Billnass. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hivi sasa bana wasanii wa Bongo wamegeuza hii kiki waweze kuibadilishia kwenye muziki ili waweze kuendesha muziki wao. Kwa hiyo huenda ikawa labda hata hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii cha Harmonize bwana na bibi Poshyqueen wametafuta tu trending ili waweze kumake headline kwenye mitandao ya kijamii ili Harmonize aweze kukuza industry ya muziki wake. Lakini kusema kwamba anataka kurudiana na mwanadada Kajala Masanja, sidhani kama hicho kitu kitawezekana kwa upande wa Harmonize, lakini hata pia kwa mwanadada Kajala Masanja naye pia sidhani kama kitawezekana, kwa sababu hata Harmonize mwenyewe pia alishakuzungumza kwenye moja ya show ambayo alikuwa akifanya kusema kwamba hawezi tena kupiga nyimbo ambazo alimuimbia mwanadada Kajala Masanja na kusema kwamba huo msalaba tayari ameshautupa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho sidhani kama kitawezekana. Ni swala ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii tokea tupokee taarifa kwamba Harmonize na bibi Poshyqueen bwana wameachana. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu ya kile ambacho tumesogezea? Unasema kwamba ni kweli Harmonize na Poshyqueen wameachana au wanatafuta tu trending ili waweze kuzungumzia kwa mitandao ya kijamii? Na je, unadhani kwamba ni kweli Harmonize anaweza kurudiana na bibie Kajala Masanja au Kajala Masanja ataunga mkono kauli ya mwanadada Mange Kimambi kwamba hawezi tena kukubali kurudiana na bwana mkubwa Harmonize? Mdrop ya comment hapo chini juu kama tumesogezea, una nini ambacho naamini. I hope umeenjoy, umetufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kile kale kuna trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno ndio subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.